Tumeamuliwa kuja kuwatia nguvu watu wenye magoti yaliyolegea, watu wenye magoti yaliyolegea, watu ambao hawawezi. Bwana ametuamuru tuweze kuwepo mahali hapa ili tuweze kuwatia nguvu. Haleluya! Halafu hao hao tunaowatia nguvu wanatuona sisi ni wajinga. Halafu tukionekana sisi ni wajinga, sisi kama sisi sio wajinga. Lakini kama tunaweza tukasikiliza maneno yao wanayotuambia kwamba sisi ni wajinga, tukakubaliana na wao, tutakuwa wajinga. Lakini Bwana yuko pamoja na sisi, sisi sio wajinga, na hakuna mtu anayeweza kupata ufalme wa Mungu kama hajaonekana kuwa mjinga. Haleluya. Hakuna mtu anayeweza kupata ufalme wa Mungu kama hajaonekana kama mjinga. Maana hata Bwana wetu Yesu Kristo alionekana mjinga, japo kuwa aliwafufua wafu wao, aliwaponya wagonjwa wao, aliwalisha mikate, aliwafanyia kila aina ya tendo jema, lakini wao malipo yao walimlipa mauti, walimlipa kifo. Haleluya. Unaweza ukawaona wanadamu walivyo na mawazo ambayo ni mawazo yanayotizama hapa mahali ambapo wanaona mawazo yao yanakomea hapo hapo. Haleluya. Nabii Isaya alitabiri kwamba mahali penye ukiwa, mahali penye kiu patatoa chemichemi. Nabii Isaya alisema mtu bubu atanena, kipofu wataona, viwete watafunguliwa, nao watakimbia wakirukaruka kama kurugu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii Isaya wakati anaongea, aliongea wakati ujao ambao Nabii Isaya hakuuona. Maana alikuwa anatabiri habari za Yesu, na habari za Yesu Nabii Isaya hakuziona. Lakini kwa sababu hakuwa anaziona wakati ule na hakuziona, na sisi ambao hatukuwepo wakati ule tumeziona, hatujaziona, lakini tulizisikia kama Nabii Isaya alivyozitoa kwamba zinakuja nyakati ambazo watu watafunguliwa. Kila mahali palipokuwa pameharibiwa, Bwana atakwenda kupatengeneza, na kisha kupatengeneza hakuna kilio tena. Kilio na huzuni zitakuwa zimekoma. Haleluya. Ni vigumu sana kuamini nyakati zisizoonekana kwa mwanadamu, maana mwanadamu anaamini mambo yanayoonekana. Haleluya. Mwanadamu anapenda mambo yanayopendeza. Mwanadamu hataki vitu vya imani, anataka vitu vya kuona. Sasa kama kuona tusingeweza kuona wote, kama Isaya hakuona, lakini Yesu alipokuja waliokuwepo waliona, lakini pamoja na kuona nao hawakuamini, wakaona huyu ni mjinga, tena ujinga wake umefika mwisho. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakasema ujinga wa huyu mtu umefika mwisho. Ndipo aliposema Yesu, nitalivunja kanisa siku moja, nami nitalijenga siku tatu. Wakapiga hesabu zao, lile kanisa limejengwa miaka mingi, miaka 40, halafu analijenga siku moja, halafu analibomoa, analivunja siku moja, analijenga siku tatu. Walimuona ni mtu ambaye amechanganyikiwa, mjinga mmoja ambaye hajapata kuwepo katika ulimwengu huu. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Hawakujua kama yeye Yesu ndiyo kanisa. Hawakujua kama yeye Yesu ndiyo kanisa anayeweza kulivunja kisha akalijenga.
Amen.
Haleluya. Ndipo waliposema huyu mtu kwa namna yote amechanganyikiwa. Lakini ujinga ule aliokuwa nao, ujinga ule alioonekana nao, ulimletea heshima kubwa ambayo haitaondoka milele na milele. Biblia inaniambia tumepewa mwanaume mwenye jina moja lipitalo majina, amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Sikiliza, duniani kuko majina mengi, lakini majina yote hayana nguvu kama jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Yesu linaponya wagonjwa. Jina la Yesu linafufua wafu. Jina la Yesu kila aina ya shida zinakoma. Jina la Yesu tunapolitaja wachawi wanakimbia, walevi wanaokoka, wazinzi wanaokoka, oh, ya. Makahaba wanaokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jina lililoonekana kudharauliwa.
Kikubwa. Alionekana mjinga, lakini katika njia ile hakupotea. Haleluya. Isaya anasema mahali palipokuwa panalala mbweha, mahali palipokuwa panalala mbweha ni mahali panapoweza kuwa palikuwa panaishi majambazi, mapango ya wanyang'anyi. Lakini sasa baada ya Bwana kujitukuza, baada ya Bwana kulijenga kanisa lake, sasa pamekuwa mahali pa kumwabudia Mungu na kumtukuza Bwana. Majambazi tena hayawezi kukanyaga mahali pale, kwa sababu pamekombolewa kwa damu ya Yesu, maana injili mahali pale inahubiriwa. Haleluya. Lilikuwa pango la wanyang'anyi, lilikuwa pango la mbweha, lakini Bwana amelibadilisha, sasa limekuwa hekalu la watakatifu. Hakuna jambazi anayeweza kuinuka akaja mahali hapa na mabunduki yake ili aje ajifiche, kwa sababu si mahali tena pa kujificha, bali ni mahali pa kujiokoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nuhu alionekana mjinga wakati Mungu alipomwambia kwamba jenga safina Nuhu. Haleluya. Miaka mingi ilikuwa imepita, watu wamezaliwa mpaka wamezeeka, hawajawahi kuona mvua, alafu unawaambia kuna mvua inakuja. Akajenga safina, watu wakimdharau, watu wakimwona mjinga, watu wakimwona hawezi. Kumbe katika ujinga kulikuwa na hekima, kumbe katika ujinga kuna nguvu, kumbe katika ujinga kuna baraka, kumbe katika ujinga kuna heshima. Haleluya. Nuhu huwezi kumlinganisha na mtu yoyote aliyekuwepo wakati ule kwa heshima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuhu alionekana mjinga kama tunavyoweza kuonekana leo tunaposema habari njema ya Yesu Kristo, wanatuona wajinga, lakini katika njia ile hatutapotea, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi na akili zetu ziko sawasawa. Tunamtazamia Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Yeye huyo ndiyo Mungu tunayemwabudu usiku na mchana. Jioni ya leo ni jioni ya kufunguliwa kwako. Jioni ya leo ni jioni ya kupokea kwako. Jioni ya leo ni jioni ya kukombolewa kutoka katika vifungo vya shetani, kutoka katika mateso ya mizimu, kutoka katika magonjwa ya. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi ni jina lipitalo majina yote. Haleluya.
Amen.
Alionekana mjinga, lakini ujinga unaleta heshima.
Amina.
Sikiliza, hata kama ungeenda dunia gani, hakuna mtu aliyeonekana kuheshimiwa kama hajapitia ujinga. Unaweza kuangalia hata ndani ya nchi yetu, hao wanaoonekana waheshimiwa leo wako bungeni, wako wapi, wako huku na kule, lakini kabla ya hapo walionekana wajinga. Hata wakati walimu wao wanawachapa mashuleni, wao wamekinga matako, wanapigwa, wanapigwa, hawakukata tamaa kwamba kwa sababu nimepigwa mimi kesho siendi, kwa sababu mimi natukanwa na mwalimu kesho siendi shuleni. Lakini walionekana kila siku wapo, japo walikuwa wanaadhibiwa, japo walikuwa wanaadhibiwa, walikuwa wanarekebishwa kutoka katika ujinga ili waingie kwenye heshima, maana ujinga unaleta heshima. Haleluya.
Amen.
Hawakufikia tu kuvaa suti na kwenda bungeni. Haleluya. Unaweza kuonekana mjinga, lakini katika njia sahihi na kuambia hivi, hautapotea kamwe, bali utakuwa mheshimiwa baadaye.
Amina.
Haleluya. Hata sisi leo tujapopitia mambo mengine haya na yale, mateso na nini, lakini Biblia inaniambia huzuni zitakimbia, bali juu yetu kutakuwa furaha, bali juu ya vichwa vyetu kutakuwa furaha na kicheko. Hebu niambie, hao wanaokucheka sasa, wakati huo watakuwa wapi mwanadamu? Mwanadamu naye tucheka sasa, unayetuona hatufai, unayetuona tumechanganyikiwa, wakati tutakapocheka utakuwa wapi mwanadamu? Unayesikia sauti hii, kimbia Na wewe kimbia haraka kwa jina la Yesu, kimbia haraka kwa jina la Yesu. Bwana yuko mahali hapa jioni ya leo kwa ajili ya kutusaidia. Bwana yuko mahali hapa jioni ya leo kwa ajili ya kubadilisha historia ya maisha yetu, atutoe kwenye ujinga, atuweke kwenye uelevu, atuweke kwenye kuheshimiwa, tukaheshimiwe. Maana kwa sababu kusudi la Mungu sisi kumtangaza ni kwamba sisi tuweze kuwa waheshimiwa pamoja na yeye.